Alafu tunaleta Churchill achekeshe kidogo, watu wacheke kidogo wapate raha, alafu sisi tunafundisha maneno ya Mungu. Hakuna Mungu wa kuungaunga. Tuje tutafute Bwana, uje akute na huyu Bwana. Mimi pia ni Bwana, ama wewe hujui? Mimi pia ni Bwana. Wewe vipi? Ili neno Bwana unalichukuliaje? Hao hapa mabwana wengi hapa. Nataka uelewe Bwana inazungumzwa pale inamaanisha nini? Unaona? Unaona matatizo haya. Hii ndio shida ambayo iko. Lakini dakika 10 ashamaliza. Na alikuwa hajui kama mimi ni Bwana. Lakini sasa mjulisha kwamba mimi ni nani? Unaona maneno hayo? Na Yesu naye nani? Unaona? Sasa sote ni mabwana. Ustadhi Ishaq, dakika ni zako 10. Kidogo huyu mtu yale ambayo ameyapitia, ambayo anajaribu kuyaungaunga, ajue kwamba tumemnukuu vizuri sana. Anasoma maneno haya kifupi, alafu afanyeje? Afinike. Alafu kitu kimoja kabla nipeane maiki kwa walimu. Juzi nilipeana msingi wa kusoma kitabu cha Biblia. Ukisoma Biblia, isome kitabu ina maneno mangapi? Aina tatu. Maneno ya Mungu wenyewe yapo, tunayakubali. Kuna maneno ya nabii yapo, yanakubalika. Alafu kuna maneno ya waandishi. Haya maneno ndio ambayo tuna mashaka nayo kwa mujibu wa Biblia yenyewe. Kwa hivyo utakuja ujue kwamba wapi ametoa andiko linaonyesha Yesu ni Mungu na Yesu mwenyewe anasemaje. Unaona? Hiyo ndio hatari. Dakika ni 10 mwalimu. Dakika ni 10 safi kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu aliyetangulia hapa wa Kikristo nimemshangaa kitu kimoja, kwa sababu kwa mtu msomi na hao watu wote wako hapa wamepitia shule, ni watu wanajielewa. Anaenda kwa Qur'ani anachukua sifa za Mungu, alafu anaenda kwa Biblia anachukua sifa za Yesu. Kwa hivyo anamchukua Mungu wa Waislamu na Mungu wake, alafu anaweka level. Lakini sisi kama Waislamu hatuchukui Mungu wake na Mungu wetu kumweka level. Yesu anabaki ni mtume na Mungu yuko, lakini huyu ana Mungu wawili, anafananisha, anachukua sifa huku na sifa huku, anasema si unaona kama kuna sifa hii atakuwa pia yeye ni Mungu. Kwa hivyo kwa akili yake atakufundisha watu Mungu ni wawili na Mungu ni moja. Yesu sifa yake anabaki ni mtume tu, hana sifa ingine. Lakini kwa aya aliyopitia ndani ya Qur'ani, naomba nimweke sawa, nimrekebishe, kwa maana bado ni mchanga katika vitabu, hajazoea. Akasema hivi, Qur'an sura ya 7, sura ya 7, sura ni ya 7, aya yake ni ya 180.
7 100
180. 180.
aya 7 180 inasema kwenye kuandika 180, niko hapo mwalimu, inasema hivi.
Naam. Twende haraka haraka kwa ajili ya muda. Aha.
Na Mwenyezi Mungu na majina mazuri.
Naam. Aha.
Na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri mazuri.
Naam. Ngapi ngapi?
780.
Twende.
Na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, muombeni kwayo.
Naam. Naam.
Na waacheni wale wanaoharibu utakatifu wa majina yake.
Naam. Twende.
Karibuni hivi watalipwa yale waliokuwa wakiyatenda.
Naam. Naam. Naam.
Mwisho.
Quran 7 180.
Niko hapo.
180.
Ndio hiyo.
Akasoma Quran 17:85.
17:85.
Naam.
Aya 17:85 Quran.
Alafu apate majibu yake. Na utembee haraka, tukuna muda mfupi mwalimu wangu.
Aya 85 nasema, na wakuuliza habari ya roho.
Naam. Sasa aya hii amechukua na baada ya kutengeza maneno yake akasema, unaona Waislamu mambo ya roho hawana. Kwa hivyo huwezi kumjua Mungu kama hawana roho. Kweli yako. Soma.
Na wakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lilohusika na Mola wako, na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. Aha. Twende. Twende. Aha.
Nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa.
Asante. Kwa hivyo sisi elimu ya roho tumepatiwa kidogo, sio nyingi, na ndio maana hauwezi kumuumba mwanadamu ukamweka roho, because hiyo ni kazi ya Mungu, sio kazi yetu. Lakini pasta kwa mujibu wake ako na roho. Ubarikiwe sana.
Hosea 9:7.
Hosea 9:7.
7. Hebu sikizia hiyo pastor.
Kitabu ni cha Hosea, kwa wenye kuandika inasema
9:7. Waislamu hawana roho, pastor amekubali ako na roho, Roho Mtakatifu, eh?
9:7, siku za kupatilizwa zimekuja.
Nasemaje? Twende.
Siku za kupatilizwa zimekuja.
Now.
Siku za kupatilizwa zimekuja. Israeli atayajua hayo.
Asante.
Huyo nabii ni mpumbavu.
Now. Maliza.
Huyo mtu mwenye roho, ana wazimu.
Ama pastor ana nini? Unaona eh? Kwa hivyo pastor, kama uko na roho, samahani.
Sisi hatuna.
Hiyo ni ya machizi. Sasa Yesu ana roho, lakini roho yake imetoka wapi? Quran sura ya 4 aya yake 171. Twende haraka haraka.
Ngapi ngapi mwalimu?
Qurani 4:171.
Ile 171 Al-Karim 171 inasema 171.
Naam. Inasemaje? Haraka haraka mwalimu wangu.
Niko hapo 71 mwalimu, inasema hivi: enyi
Hey. Enyi watu wa kitabu.
watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Naam. Katika twende. Twende.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilotamka, alilotamkia Mariamu,
Asante. Aha. Aliyompelekea Mariamu, na ni roho,
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
kama roho nyingine tu. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Aha. Basi muamini Mwenyezi Mungu na mitume yake. Aha. Wala msiseme watatu. Kwa hivyo Qur'an imekataa, na sifa ya Yesu ni mtume. Yohana 1:1.
Yohana 1:1 nasema,
Alisoma Yohana 1:17. Ungeanzia moja ungemuelewa Yesu ni nani. Twende.
Yohana 1:1 nasema hapo mwanzo Yohana 1:1 mwalimu.
Now. Ufunuo 1:1, alisema Ufunuo 1:17. Mimi naanza moja.
Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 1:1 inasema kwa wenye kuandika 1:1,
Now.
Yuda
Ufunuo 1:1, ufunuo wa Yesu Kristo.
samani aya Ufunuo 1:1 sema ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu
aliopewa na Mungu awaonyeshe
awaonyeshe.
watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako.
Kwa hivyo Yesu amepatiwa ufunuo na Mungu, haizi kuwa ni Mungu, kwa maana mwenye kuleta ufunuo huwa ni Mungu na anayepatiwa ufunuo huwa ni mtume. Kwa hivyo kitabu kinasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu. Kwa hivyo Yesu anabaki ni mtume, kwa maana akapatiwa revelation. Na Wakristo mnakubali Yesu alikuwa na kitabu kinaitwa Injili, na Wakristo huwa mnahubiri Injili mkisema ni maneno ya Yesu aliyepewa na Mungu. 17:6 kitabu cha Yohana.
17:6 Yohana kwa wenye kuandika 17:6 niko hapo mwalimu, inasema 17:6 kwa wenye kuandika kitabu cha Yohana inasema hivi, aya yake na 6 inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu,
Twende. Aha. Naam. Yesu asema jina lako katika. Sasa hii maneno ni ya Yesu, anasema ewe Mungu, jina lako nimwadhirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Ehe.
walikuwa wako,
Hao watu walikuwa wako.
ukanipa mimi,
Mbona pasta, jamani, kuwa mkweli, hawa watu ambaye walikuwa wa Mungu akapatiwa Yesu. Yesu alipewa na nani kama yeye ndio Mungu? Ehe.
na neno lako
Na si neno langu, neno lako.
wamelishika.
Asante.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako,
Na haya ni maneno iko wazi pasta. Sijui unasoma ama ukifika hapo unavaa miwani ambao
kwa
maneno iko wazi.
kuwa maneno ulionipa
Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua ya hakika ya kuwa nalitoka kwako,
nao wakayapokea. Watu wakatambua kwamba Yesu ametoka kwa Mungu.
wakasadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Nao kwa hivyo Watu wamekubali kwamba Yesu ametumwa na Mungu. Akasema Qur'an imesema Yesu ni Bwana, anaitwa Saidina. Saidina maanake ni Bwana. Kisikia ni Bwana maanake si kwamba aabudiwe ni Mungu, la, pia mimi ni Bwana, huyu ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni unafaa kuabudiwa.
Ataweza kuwa si Bwana, nina mashaka naye.
Ushanielewa vizuri eh? Sasa hii Bwana maanake nini? Yesu asema mimi ni Bwana, maanake nini? 13:13 kitabu cha Yohana.
13:13 Yohana. Maana ya Bwana ni 13:13 Yohana, niko hapo mwalimu, inasema hivi 13:13 Yohana inasema, nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Twende 13 Yohana inasema twende. Nyinyi mnamuita Yesu mwalimu na Bwana
nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
kwa maana twende basi
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi.
na Kwa hivyo huyu alikuwa ni mwalimu, alikuwa kazi yake ni kuelekeza, ndio akaitwa Bwana, maana yake kiongozi. Yeye amefundisha na amekuja hapa kwa ajili ya kufundisha. Vipi leo tena Yesu ni Mungu? Wakati Yesu alipokuja hapa aliwaambia, nanyi mkiwa katika kusali semeni hivi, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako huje. Huyu ambaye yuko mbinguni ambaye Yesu alikuwa akimuita ni nani? Mshindwe mapasta. Akasema Yesu ndio Bwana. Hebu sikia Yesu mwenyewe anasemaje, 14:6 kitabu cha Yohana.
14:6 Yohana, niko hapo mwalimu, anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia
Twende. Aha. Yesu asema mimi ndimi njia na kweli na uzima,
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
mtu haji kwa Baba.
ila kwa njia ya mimi.
Twende, maliza andiko.
Endelea kusema, kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba.
Now kama Yesu asema kama mngemjua Yesu mngemjua na Baba.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Mnamjua tena mmemuona.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Bwana, tuoneshe Baba, yatutosha. Now unasikia, yani maandiko iko wazi.
Yesu akamwambia
Yesu asema ukiniona mimi umemuona Baba. 28 hapo hapo
28
hapo hapo Yesu anamaliza kazi.
inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, nenda zangu tena naja kwenu.
Now kisha
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
mngempenda Bwana Yesu wa Kristo. Kwa nini? Naenda kwa Baba, kwa maana huyo Baba ni nini
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
kuliko mimi. Sasa tuelewe namna gani pasta? Yaani maandiko iko wazi tu, maandiko imekauka pasta, kuelewa inakuwa ni mtihani. Hebu 2:21 kitabu cha Luka inasemaje?
2:21 Luka inasema, 2:21 Luka mwalimu inasema 2:21 kitabu cha Luka, onye kuandika 21.
Twende, inasemaje? Now
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri Mungu wa mapasta Yesu.
nani katairiwa? Nani katairiwa? Hebu maliza andiko.
Hata zilipotimia siku 8 za kutahiriwa,
Hata ilipofika siku 8 ya kumtahiri nani?
aliitwa jina lake Yesu.
Kwa hivyo Yesu amefanywaje?
Ametahiriwa.
Huyu daktari aliyemtahiri Mungu alikuwa ameumbwa na nani? Swali nyepesi tu. Yesu akiwa mtoto kuna siku 8 alienda akakatwa pa. Sasa alipokatwa huyu daktari huyu mwenye kumtahiri Mungu, Mungu yuko na 8 days. Ina maana daktari amesoma, amequalify kutahiri mtu. Huyu daktari alikuwa ameumbwa na nani?
Mwalimu akasema eti Mungu aligeuka akawa mwili, sijui akawa nini, yaani Mungu anabadilika badilika.
Na wa Filipi 2:5.
Wafilipi 2:5, ama twende Yakobo.
Tunaingia hapo.
Haya,
Tuisome kwanza andiko ilipitia alafu tuende huko.
Wafilipi
Na aliandiko alisoma alafu aikata, hakuimaliza. Twende.
2:5 Wafilipi.
Pastor, ukija hapo tuambie huyu daktari aliyemtahiri Mungu wako alikuwa ameumbwa na nani?
Iweni na nia hiyo hiyo, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo Alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Na ndiyo. Aha. Aha. Yupo. Twende. Hakuona. Hii Kiswahili hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kwa hivyo kuna Yesu na Mungu.
Mungu.
Kiswahili hicho, maliza haya.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
Nikija kuambatana nacho.
ni kitu kuambatana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Ngoja kidogo. Huyu Mungu wa kujifanya Waislamu hatuwezi kumwabudu. Yaani Mungu alafu ajifanye. Huyu anaitwa ni kama ule polisi aitwa Waiganjo. Alijifanya polisi na si polisi. Sasa huyu alijifanya, unaweza kumwabudu kumbe hana pepo. Maliza.
akawa na mfano wa wanadamu.
Twende.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Hata maliza.
Naam, mauti ya msalaba.
Naam.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
akamkirimia jina,
Jina lile lipitalo.
jina lile lipitalo kila jina.
Tulia. Mungu alimwadhimisha. Huyu Mungu aliyemwadhimisha Yesu ni nani?
Anasema muda umeisha.
Tunaingia kukurukakara. Muda umekatika. Haya, naona.